Kuna mmoja katika Jahmiya wa hapa Kenya anayesema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msikia clip yake, hayuko juu wala hayuko chini wala hayuko kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Nisaidieni kwa wapi? Naomba jawabu tafadhali. Hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Naomba msaada, yuko wapi? Ngoja. Kuna mtu yasema hivyo, maana yake hayuko. Tuseme kwa mfano mimi nikakwambia mimi nina mtende nyumbani. Mtende ule hauna majani, hauna shina, hauna mizizi, hauna tende. Mimi nina nini? Sina kitu. Habari nakwambia una kharat. Wewe huna kitu. Hakuna chochote ulicho nacho. Sio? Aizungumza itikadi kwa dakika 15. Mwanzo mpaka mwisho anatizama. Aizungumza itikadi, atoa shubuhat na nini. Kwa hivyo Allah hayuko mahali. Bi maana hayuko kabisa. Sio? Hayuko kabisa.
Tukasema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamjua kwa kupitia jina lake ama majina yake na sifa zake Subhanahu wa Ta'ala, sio dhati yake, sio yeye mwenyewe alivyo. Hatutakikani kama waumini kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko vipi, yuko wapi, ana sehemu. La, katika aqida yetu kama Ahlu Sunnati wal Jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambuliwa kwa majina yake, anatambuliwa kwa sifa zake, sio kwa dhati yake. Hakuna anayejua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tusifike katika aljismia, kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwili, ili tusifike katika at-tashbih, kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vingine. Na ndio maana katika himdi nikakariri mara tatu, laisa kamithlihi shay, laisa kamithlihi shay, laisa kamithlihi shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano na kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawjud, yupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni alwujud, kwa yeye yupo. Lakini yupo wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sehemu, kwa sababu sehemu yeye ndo aliyoiumba. Ikiwa utamfanya Mwenyezi Mungu anahitajia sehemu, litakuja swali, kabla ya kuumba sehemu alikuwa wapi? Sehemu ni katika makhluqatillah. Mtume anasema kana Allahu wala shay'a qablahu, alikuwa Mwenyezi Mungu na kulikuwa hakuna chochote. Shay ni kila kitu, shay ni kila kitu kinaitwa shay. Kwa hivyo na sehemu pia inaitwa shay. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo kabla ya kuiumba sehemu. Sehemu ni moja katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu. Kwa hivyo ukisema Mwenyezi Mungu yuko katika sehemu fulani ama upande, hizi jihad, upande ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ameumba upande wa kulia, wa kushoto, juu, chini, mbele, nyuma. Sasa ikiwa utamweka Mwenyezi Mungu katika upande, utakuwa umemweka katika moja katika makhlukati zake, katika viumbe vyake. Kabla aumbe upande alikuwa wapi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Allah wala shay'a qabla, alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakuna chochote kilokuwa kabla yake. Ndio maana maulama wakatuambia kana Allah wala makan wa huwa al'an ala ma alayhi kan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na wakati, kutoka wakati huo hajaumba sehemu, alikuwa bila ya sehemu. Tusimpime Mwenyezi Mungu na akili zetu. Unajua sisi mara nyingi tunatumia kanuni za akili zetu kwa mimi kama mwanadamu, ili niwepo lazima niwe niko katika nini? Sehemu, na niwe katika upande. Mwenyezi Mungu, kanuni za kibinadamu haziendi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi kanuni zetu tusizipeleke kwa Allah tukawa tunataka na yeye pia kumpelekesha hivyo hivyo, kwa maadamu yupo basi ana sehemu, maadamu yupo basi ana upande. Hizo haziendani na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni zetu za kibinadamu. Kwa hivyo kuna mambo mawili, kuna vitu ambavyo kwamba vinakuwa fi hududi al-aqli na kuna vitu ambavyo kwamba vinakuwa fauqa mustawa al-aqli. Kuna mambo ambayo kwamba sisi binadamu akili zetu tunaweza kuyafahamu na kuna mambo ambayo kwamba yanakuwa juu ya akili zetu, hata tukafikiria vipi hatuwezi kufika. Na huko ndiko alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fauqa mustawa al-aqli, huwezi kujua yuko vipi wala yuko wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo kabla ya kuumba sehemu, na vile vile alivyokuwepo kabla ya kuumba sehemu ndivyo alivyo mpaka sasa hivi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu ni moja katika viumbe vyake, haihitaji. Tayeb, pengine mtu atauliza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim asema aamintum man fi sama, mmemwamini aliyoko katika mbingu, na maana Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Aya iko wazi, sio? Aamintum man fi sama, na maana Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni. Turudi pale pale ndugu zangu, mbingu ni katika makhluqatillah. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, kabla aiumbe mbingu alikuwa wapi? Iko ndio itahitajia kuwepo ndani ya mbingu. Kabla aiumbe mbingu alikuwa wapi? Tupo pamoja? Haya, tukisema yuko mbinguni, sisi tunajua Mwenyezi Mungu ni a'dham min kulli shay, ni mkubwa kuliko kila kitu. Ukisema yupo mbinguni, ina maana mbingu imemkusanya Mungu, ina maana mbingu ni kubwa kuliko Mungu mwenyewe. Utakuwa unatoka sasa unafanya mbingu ni kubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, nini maana ya amintum man fi sama? Kulipotajwa mbingu hapa kumekusudiwa nini? Rudi katika Fathul Bari, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, ananukuu maneno ya Al-Imam Al-Karmani.
Anasema as-samaa hapa imetajwa kwa sababu upande wa juu ambapo kwamba kwenye mbingu ndio upande wenye sharaf. Siku zote kikitajwa kitu chini huwa inakusudiwa nini? Kumtweza mtu, na ikitajwa juu ndio kumuinua daraja, sio? Kwa hivyo aamintum man fi samaa hakuja kusudiwa sehemu ya juu, kumekusudiwa daraja ya juu, yani aliye juu kidaraja. Hata sisi binadamu huwa tunazungumza katika lugha zetu, fulani yuko juu, yuko juu kisehemu, anaishi angani? Yuko juu kitabia zake, yuko juu kielimu zake, kidaraja yuko juu, lakini kisehemu hayupo juu. Kwa hivyo aamintum man fi samai ilichokusudiwa ni nini? Ni daraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makana, sio makana. Daraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya juu, sio sehemu. Tayeb, pengine mtu atauliza, haya, hii tafsiri hii mtoa wapi? Maulama wametoa wapi tafsiri hii? Wametoa katika Al-Qur'an Al-Karim. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo mwenye nguvu za kushinda juu ya waja wake. Kwa hivyo kule kuwepo kwake juu Allah ni kwa kitu gani? Kwa nguvu za kushinda, sio kwa dhati, sio kwa yeye mwenyewe yuko juu. Nguvu zake, kudra yake ndio iko juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendesha kila jambo, hakuna linalomshinda. Kwa hivyo kuwepo kwake Mwenyezi Mungu kwa juu ni kwa nini? Kwa kudra yake na uwezo wake, sio kwa dhati yake. Kwa hivyo aya zinatafsiri aya siku zote. Kwa hivyo akisema aamintum man fi samaa, haikusudiwi sehemu juu. Ukiwa utasema inakusudiwa mbingu, litakuja swali. Sisi dunia tunajua iko katika kurawiyati shakl, iko katika shakli ya mpira, sio? Dunia iko katika shakli ya mpira. Hawa walioko juu huku Europe juu kabisa huku, mbingu yao ni wapi? Ni huku, sio? Hawa walioko Japani huku mbingu yao ni mashariki huku. Yaani wakisimama mbingu yao iko huku. Hawa walioko huku Amerika huku mbingu yao iko wapi? Iko huku magharibi. Walioko chini kabisa Australia mbingu yao iko chini. Sasa Mwenyezi Mungu yuko mbingu ya kina nani? Ya hawa ama ya huku ama ya huku? Ikiwa tutasema yuko mbinguni kwa sehemu, yuko mbingu ya kina nani? Ya hawa wa juu, wa chini, wa kulia, wa kushoto? Tupo pamoja. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amintum man fi samaa, kama anavyosema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani na vile vile al-Imam al-Karmani, na ukirudi katika kitabu cha Al-Aini Umdat al-Qari Sharh Sahih al-Bukhari, utapata wote wanakuambia kutajwa mbingu inakusudiwa juu ya nini? Ya daraja. Na hivi ndio nukuu ukirudi kwa aqwali za aima ambao kwamba ni shurahul hadith waliosherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mamia, ni muda hautoshi, lakini tuna istidadi ya kunukuu maneno ya maulama wakubwa wakubwa wa umma wasopungua 300 kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila sehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji sehemu, sehemu ni moja katika viumbe vyake.